Huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Juma Mgunda ambaye anazungumza mara baada ya kikosi hicho kuitandika ama kupata ushindi dhidi ya Dodoma Jiji kwa bao 1-0, bao ambalo limewekwa kimiani na Fred Michael kipindi cha kwanza cha mchezo huo. Lakini pia Juma Mgunda na yapi hapa ana kitu gani ambacho anakizungumza kuelekea katika mchezo unaofuata wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia anazungumza hapa mara baada ya kuichakaza vikali mara baada ya kupata ushindi mzuri dhidi ya Dodoma Jiji, akieleza kwamba passion, lakini pia of course mabadiliko ya timu na namna ambavyo wachezaji wamekuwa na mentality ya kushinda, lakini pia confidence ambayo inaendelea kuimarika ndani ya kikosi cha Simba ni moja kati ya silaha ambazo yeye binafsi anaona kuna mwanga mzuri mbele. Anazungumza kwamba the future is brighter, na kama future itakuwa ni brighter, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa msimu ujao Simba Sports Club kuweza kutoa kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ingawa kibarua na kazi ni nzito kwelikweli, kwani uhalisia ni kwamba wapinzani wao ambao ni Dar es Salaam Young Africans nao wapo katika hali ya kuhakikisha na kutengeneza kikosi imara ambacho kitakwenda kwa katika hali ya kiushindani msimu ujao. Speaking about Simba Sports Club katika football ya Tanzania ni kama wameshuka hivi kutokana na uhalisia kwamba wamekosa makombe makubwa katika misimu takriban mitatu minne mara tu baada ya Young Africans kuwa ni dominant wa ligi kuu soka nchini Tanzania. Lakini pia Juma Mgunda ameelezea na ametanabaisha ukweli na uhazi ya kwamba kikosi cha Simba Sports Club kina wachezaji wengi wazuri, wachezaji wenye quality kubwa, na kama kuna haja ya kuongeza wachezaji ndani ya dirisha kubwa la usajili, basi ni wachezaji wachache tu ambao watakuwa watatakiwa kuongezwa ili kuweza kuziba mapengo ya wachezaji ambao watakuwa wanaachana na klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia hatima ya wachezaji baadhi ndani ya kikosi hicho ikiwemo Saido Ntibazonkiza, lakini pia Jeffrey, Andre Osambo Onana na wachezaji wengine.